Wangu kiongozi Mchungaji Lutengano, kwa kweli na mimi nimeshiriki hii baraka. Lakini Mungu abariki sana mama askofu na askofu wa kanisa hili, barikiwe sana wazee wa kanisa na wote. Tunaheshimu na tunanyenyekea kuwepo mahali hapa. Wako watumishi wengi Tanzania, lakini ilikuwa ni neema wakati huu aje mtumishi wa Mungu Mchungaji Lutengano Mwasongela, na ninaamini tumebarikiwa. Niliweza kufuatilia kupitia Facebook, nikimpigia simu nikasema, yani tamani nidumbukie na mimi niogelee kwenye uwepo. Nikajikuta ninanena nilipokuwa nimekaa kwenye ofisi yangu, yani nikahisi uwepo mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa neema hii ambayo mmepata ya kuogelea uweponi mwa Bwana. Barikiwe mno. Nimeambiwa kwa kifupi, sasa nisije nikaanza na vingine hapa, ngoja nijizuie, nirejeshe microphone kwa mtumishi wa Bwana ili tuweze kuhudumiwa jioni ya leo.
Nilitaka nianze kumtenga kwamba imetosha, umeongea sana. Muujiza DK. Lakini mimi naitwa Mkaka na mimi sitaki niitwe baba. Mimi sijakuzaa na nimemwambia tuheshimiane naye. Naweza mimi nikaoa tena mtoto. Mimi nimeoa mke. Kwa hiyo nyinyi mnaita baba, mama, ndio maana mnawazesha waume zenu mpaka mmewachoka. Waache watoto waite baba na wewe tena. Ulivyotulia kama mnisikii sasa. Sasa hebu chukulia hapa baba na mtoto baba. Basi watoto wataitwa. Niwaombe tu nyinyi nyote mna simu kubwa. Hii semina yote iko mtandaoni.
Amen.
Ingia kwenye YouTube yangu. Nasema usisahau kusubscribe, uko vizuri na kushare na kulike. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini pia kwenye ile akaunti ya kanisa la Msufini ni vizuri mkashare.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ninyi nyote mlio na simu hizo kubwa, ingia tu kwa Lutengano Mwasongela au kwa Maranatha Miracle Center. Utakuta hizo zote ziko ndani. Na wengi wananiambia hivi, umekuja wakati mimi sipo. Mimi nakuja na kuandikia, nyosha juu. Unyoshe unachokiandikia. Naongea na wewe hapo. Anza na wewe. Nikufukuze ukatafute daftari. Ndio uingie hapo. Nenda tu. Karatasi, daftari. Kula naandika kwenye simu. Hiyo pia ni nzuri. Kama ni nzuri sana kuandika kwenye simu pia. Tunachokitaka uwe una review yale ambayo tufanyaje tumefundisha. Na unipe hicho kitabu hicho ambacho nakifundisha, nipe hicho kimoja. Peni. Tunaanza cha kwanza peni, cha pili dawa ya daftari, cha tatu mimi hapo. Maana yule ana simu na kila kitu kipo ndani, ana peni, ana diary, ana Biblia, everything. 18 wako wangapi?
15.
Sio rundo. Kumbe ibada inafanya nini? Kuna sababu zaidi ya 30 kwenye hichi kitabu. Mimi ndio nimegusa. Nimegusa ngapi? Kwa kuna umuhimu wa wewe kupata nini hichi kitabu. Tumeelewana watu wa Mungu? Mnanielewa? Kwa sababu naamini natamani leo hata niguse ngapi? Mbili. Kesho niguse mbili. Zingine utakutana nazo hapo. Sasa chukua Biblia yako na daftari lako. Nguvu ya ibada kupitia, sijasikia. Nguvu ya ibada kupitia. Niwapongeze sana wokovu wapya. Nimeona wanaomba kuliko watu ambao wamekuwepo kanisani hapa. Nimeona wakijaa Roho Mtakatifu kuliko ambao wamekuwepo miaka mingi. Wanangu, mkuwe namna hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Na nikasema jana kwamba ibada inafanya nini, lakini nikupe kitu kingine kwamba tunaposema ibada tunaongea pia juu ya vitu vinne. Andika haraka hii kabla sijafika huko. Tunapoongea juu ya ibada tunaongea ibada ni pamoja na vitu hivi vinne. Kitu cha kwanza ni utii wa neno la Mungu. Yaani ili uwe mwabudu halisi lazima ulitii neno la Mungu.
Tunaanza kufundishana kwanza, tusikimbie sana. Ibada ni pamoja na kulitii neno la Mungu, namba moja. Namba mbili, tunaposema ibada ni pamoja na kulishika neno la Mungu na maagizo yake. Kuna kulitii, lakini kuna kulishika neno lake na maagizo anayoyasema. Usiseme kuna vitu viwili kimoja hapo, ni vitu viwili tofauti. Yakobo anasema msiwe wasikiaji tu, bali muwe nini? Watendaji wa nini? Wa neno. Kitu cha tatu tunapoongea juu ya ibada ni pamoja na kulifanyia kazi. Umelishika sasa, sasa lifanyie kazi. Ni kama vinafanana na vitu viwili tofauti. Lazima ulifanyie kazi neno. Mungu akisema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kati yenu. Ni jambo kwa unaweza ukalishika lakini hujalifanyia kazi. Ndiyo maana wengi tumekiri na wengine tukaimba, lakini tulivyoviimba hatujaona muujiza. Na kitu cha nne ni kuzishika amri zake. Inasema nini? Ukishafika katika hivyo vitu vyote vinne, umekamilisha ibada. Kunena tu kwa lugha kama tulivyonena pasipo kufanyia kazi na kuendeleza, hapajatosheleza. Ninategemea baada ya mwaliko huu tulivyokutana na Bwana uwe ni mwendelezo wa maisha yako. Amina. Shilingi ngapi? Inauzwaje? Inabadilishwa na mgeuka. Okay. Wangapi wananielewa sasa? Pamoja na hivyo vitu ambavyo nimekuambia. Ndiyo maana shetani anamwambia Yesu na Yesu anamjibu kwa neno, anasema imeandikwa. Kwa shetani analeta maneno, Yesu analeta neno. Anasema akampandisha katika mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote, na akasema ukikubali kunisujudia na kuniabudu nitakupa enzi yote. Yesu anasema msujudie Bwana peke yake. Kwa maana nyingine, shetani ili aachilie vitu lazima abudiwe. Ndio maana wenzetu ambao hawajaokoka wako tayari kutoa sadaka ya aina yoyote, kwa sababu wametii yale yaliyoambiwa na shetani, na kwa kuwa wametii, walipofanya naona wanafanikiwa. Kuna utofauti wa kubarikiwa na kufanyaje? Si kama kuna mtu ananielewa. Baraka zinatoka kwa Mungu. Nishike hiyo pia. Baraka zinatoka kwa nani? Ila mafanikio ni namna mtu unaweza ukafanikiwa kwa namna yoyote, aidha kwa kuua, kwa kunyonga, kwa kufanya biashara. Haya ndio mafanikio. Lakini baraka ni moja kwa moja kutoka kwa Mungu aliye hai. Nafikiri hao wananielewa. Tufanye wale hawajaja leo, tuongee na hao wanaoelewa, maana hawa bado kuna sehemu wamekwama. Tuko pamoja? Nasema baraka zinatoka kwa nani? Na kiwango cha baraka utakachokipata kinatokana na kile kiwango cha ibada yako. Nielewa. Narudia tena, kiwango chako cha baraka ili uende kukipata kinategemea kiwango chako cha ibada ulionayo. Kwa kiwango chako cha ibada, kadri kinavyoinuliwa juu, kadri kinavyoongezeka, ndizo baraka zako unavyopata.
Niwaambie wanangu, hawa jamaa mnawaona hapa mjini wana ghorofa zimeenda juu, wamejenga nyumba za kulala wageni, sio wamejenga guest. Hawa jamaa kuzama chini ya hizo ziwa lenu ambazo zinakaa hizo samaki ni kitu cha kawaida. Wanaenda kujiungamanisha huko ili warudi na mafanikio, lakini sio baraka. Yuko mtu anaongea? Na ni waaminifu, wako tayari kutoa mke, wako tayari kutoa mtoto, wako tayari kutoa chochote. Sisi ili tuweze kubarikiwa lazima tuongeze viwango vya ibada. Tunaviongeza viwango vya ibada. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai, maana viwango vyako vya ibada ndio mafanikio yako. Yaani wenzetu wanafanikiwa, sisi wewe umefanya sehemu ya kwako, ni mwana wa Mungu. Ukitaka maisha yako yawe na utofauti na baraka za Bwana ziwe juu yako, ninakusihi kwa jina la Bwana, ongeza viwango vya ibada. Kuna mtu ongea naye? Kuna mtu ongea naye? Unashangaa mtu anauza vitumbua tu, lakini anajenga. Anasema wenyewe wanafanyaje? Wako kwenye kanuni. Wala akiambiwa akate kidole kinafanyaje? It's a sacrifice, ni sadaka inatolewa na kuwekwa hapo. Anachokitafuta ni kufanikiwa. Mafanikio yetu sisi hayatoki nje ya kanuni, na mambo ya Mungu ni kanuni, na kanuni yenyewe tuongeze viwango vya ibada. Amen. Okay. Sawa. Nifikiri jana nikasema jambo la kwanza, namna ambavyo viwango vyako vya ibada vitafanya vitakutoa kwenye roho ya mauti. Na kuna watu mnatolewa. Unajua wewe kujua, lakini ninavyoongea hivi kuna vitu vinafanyika. Viwango vyako vya ibada vikutoe kwenye roho ya mauti iliyopangwa na adui zako. Kuna watu kwa hapa tayari adui alikuwa ameweka X na hapo kama anasema niko kwenye ukurasa wa ngapi wapo kwenye hichi kitabu. Uliye na kitabu hichi viko vyote nimeorodhesha, viko hapa kwenye sura kama ya 3, vyote viko hapa, na nimekwambia hivi, mimi nitakupa hivi vichache. Sasa tulisoma habari ya Meshaki, Shadraka na nani na Abednego. Adui akaweka roho ya mauti ili waweze kufa, lakini hawa vijana wanasema hata kama Mungu tunayemwabudu hata tuokoa na tanuru la nini la moto, hatuko tayari kuiabudu miungu mingine. Kwa nini wako tayari? Wanajua Mungu wao ni Mungu anayependa ibada. Nataka nikupe mtu mwingine ambaye alipopandisha viwango vya ibada roho ya mauti ikaondoka. Katika kitabu cha Isaya, chukua sasa uliye na Biblia. Isaya ile sura ya 38 3 kwenye ukurasa wa 16. Isaya 38. Naomba unisome brother. Soma.
Ugua akawa katika hatari
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufanyaje?
ya kufa.
Tatu mwanangu, ngoja nisome mwenyewe. Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nini? Tengeneza mambo ya nini? Maana utafanyaje? Malizia, utafanyaje? Hautapona. Hii ni habari ambayo haina ya kwamba yamkini kunaweza nikapata kusamehewa. Sio nasema hakika. Hautapona. Yaani tayari umeshapigiliwa mstari. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, hautapona. Ni maneno mazito. Hautafanyaje? Kuna mtu mwingine ananielewa? Hautakufa. Hiyo ni roho ya mauti, sio mauti. Mbali nisome kwenye nani yangu. Hautapona. Mbili, basi Hezekia akajigeuza. Akafanyaje? Akaelekeza uso wake afanye ibada. Hamjanielewa? Maombi ni ibada.
Ibada. Oh my God. Akamwomba Bwana akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia tena Isaya. Aliyepeleka taarifa ni nani? Niongee, aliyepeleka taarifa ni nani? Anamwambia mwenzake atafanyaje? Lakini mwamba akaingia kwenye viwango vya nini? Na ninajaribu kumwangalia Isaya, aliona aibu. Nina uhakika alienda kwa mikono. Unajua ukiwa unatumiwa na Bwana, unasema unasikilize, unakufa. Ndio nimeambieni usipote unaondoka. Alafu mwanaume akadondoka anaondoka. Mwamba akasema, ni kweli nimesikia taarifa ya kwamba nitakufa, lakini ashukuriwe Bwana, funga kila kitu, nifunge miguu, nifunge mikono, nifunge kichwa, hujanifunga kinywa changu, nitafanya ibada kwa Mungu aliye hai, na Mungu huyo huyo aliyekutuma atageuza shauri yake. Na mimi nasema ya kwamba acha jioni ya leo tugeuze lililokuwa limekusudiwa na shetani, ili Yesu atende muujiza ndani yetu. Haujanielewa? Ndio maana uweze kusema amina. Nasema naligeuza lile shauri la watu walioifanya, ili ya kwamba uwe salama katika. Kuna mtu ongea naye? Akasema umesema ndio, lakini hujanizuia kinywa, naingia viwango vya nini? Wote ni wao, wanajua Mungu unaelewa kweli. Akilomba tuko Kigoma kwenye nchi ya Waha, mtikise mwambie wewe Muha unaelewaga? Mwambie kama kumbuka kwa jina la Yesu ya. Na ukishaelewa kuna jambo linatokea. Tano nasema asema hivi, mimi nimeona ibada yako. Hujanielewa? Nimeiona ibada yako, nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, ninasogeza siku zako kiasi cha miaka 15. Waliojua kwamba utakufa kesho, nasema hautakufa. Pokea kuongezewa miaka tena katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Ungesema amina. Kama walijua biashara yako inaenda kufa, ninatangaza kama nabii wa Bwana, haitakufa, inasogeza mbele. Na kuelewaga mke wangu, nilijua tu, niliwaambia. Umepigiliwa chini. Sikiliza, kwenye mambo ya Mungu ni crazy. Ile emotion yako unaifanya ndio unachokipokea. Sio kama mnanielewa? Kufa. Nisikilize, nimehudumu makanisa ya manabii na mitume. Mmoja kati ya wale kinachosababisha wale jamaa wachomoke, unajua ni kanuni tu. Wale jamaa ni wajabu sana. Hata nabii akisema leo tunakula udongo, wote wanasema amen. Mungu anaangalia imani iliyoko ndani ya nini? Kwa sababu ya ufinyu wa mawazo yao na vile walivyoumbiwa na wachungaji wao na manabii wao, kuna jambo linatokea. Ni wa Pentekoste wa TAG tu ambao ni wote ni maafisa. Ukihubiri naangalia hivi huyu ana kimo gani? Nisikilize, imani ilikuwa na nini? Ya mambo nini? Ni bayana ya nini? Amina maana yake nini? Naogopa
Kabisa.
kwa ibada ambayo tunaendelea nayo kwenye wiki hii, ile vurugu vurugu hakai na wala hauhitaji mpaka ukaweke mkono, yaani mwenye anasema naondoka, kwani tumemkemea? Ni viwango vya nini? Kuna mtu hajanielewa. Ni viwango vya nini? Jifunze wakati Askofu Mwakalinga na ubiri, unasimama na ukiwa pia unayo sadaka zinachangamanisha kwa jina la Yesu aliye hai. Safi unaishia hapo.
Mimi nimewahi kufa kidogo, ila sikufa mpaka sasa. Nilifunga maombi ya muda mrefu afu nikafanya ujinga. Nilipofunga nimemaliza maombi yalikuwa na muda mrefu, maombi ya siku ilikuwa kama 30 28. Na yule akiwa kadogodogo huyo huyo Rehema. Nikafunga maombi nafikiri ilikuwa siku 32. Nilipotoka kwa kwanza, mama yangu ambaye ni shangazi yake hiyo, nikamwambia ni mtu wa afya, nikamwambia napiga 32 hakuna kula. Akacheka akasema unajielewa umerogwa? Nikajua tutajua nimerogwa au sijarogwa. Nikaingia kwenye maombi chumbani kwangu, nimeomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sitoki nje. Siku ya nne mama ni nesi akagonga mlango, ndiye anasema fungua. Siku ya tano nikafungua, akasema usinichezea, unataka kufia humu ndani? Wewe ni mtu au kitu gani? Nikamwambia niangalie sasa kama yeye au kitu gani. Akasema nasema utakunywa maziwa leo kabla sijaenda shule kazini. Nikamwambia tunagombana, kwani nani nimekufa? Hujafa wewe umekufa, utakunywa. Nikacheka mama na matatizo, akaenda kuchemsha maziwa. Akaleta maziwa, akasema unakunywa nikiwa hapa hapa kwa lazima. Siku ya tano akanipa glasi mbili. Akaambia umekunywa? Nikamwambia yeye. Unajisikia? Nikamwambia sijui wewe unanionaje. Mimi naona niko wewe unanivuruga tu. Sasa kwa taarifa yako utakunywa na nikiwa. Akaenda. Sasa wakati anatoka nikakasirika. Nikamwambia hebu ingia ndani kidogo, akaingia. Nikamwambia wewe usinivuruge. Na kuomba sasa katafute kamba. Aliposikia kamba natoka kusini, akajua nataka kujinyonga. Unataka kujifanyia nini? Katafute kamba. Akaenda kutafuta kamba hizo wanatumia wakati wanajenga kwenye nyumba hizi zile nani hizi za nani. Nikamwambia, nikachukua nikafunga hapa. Nikamwambia pitisha chini ya mlango. Sitaki mchezo wa kunisumbua. Ukiamka asubuhi vuta huo hiyo kamba. Ukiona nimetikisa hivi ujue ngoma iko nzima ndani. Usinisumbue siku hapo. Siku ya kwanza akavuta, nikakuta. Akaja jioni nikakuta. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane akavuta, nikakoa, nikafanya hivi. Fungua. Nikafungua hivi, ni mtu ni kitu gani? Una shida gani? Sasa unakunywa. Nikamwambia wewe mwanamke, kama uzee wako unakusumbua usimsumbue. Hata mama Chanani. Tukatoa nikamgomea. Naongelea kitu gani? Unajua hujaomba hujapatwa. Na nakushauri omba kabla hujapatwa. Na hayo maombi ni matamu mno. Lakini ukishikwa ya uso, ukipigwa ngumi ya uso ndio uombe. Hakuna aliyewahi kuomba. Sana sana mnalia. Kulikuwa na uwepo wa Bwana, hakuna cha uwepo. Katika siku ya 32 nikaenda bafuni kuoga maji ya baridi. Nilipovua nguo yalipiga hapa tu. Nilishuka mzima mzima. Nikawa nimekufa fa fe fi fo. Ngome ikagomea hapo. Wakaja kunibeba kichele. Unajua kichele? Mzima mzima kama nilivyo toka kwa Bwana ndivyo nitakavyorudi kwa Bwana. Mpaka kitandani wakafunika hapo marehemu mtarajiwa. Wakaanza kukemea, mimi nasikia habari. Lakini kwa paradiso sijaingia bado. Tunarudisha, tunarudisha. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Mama mimi si nilikwambia wewe. Kwa mimi nimeonja kufa na sifi tena. Mimi wale watakaobalia salia kumlaki Bwana wapi? Nafanya mara mbili. Namsikitikia sana. Lazaro namsikitikia mno. Alikufa tu anaenda zake. Akafufuliwa. Hata kugoma amekufa tena. Na bado wakati wa Yesu kufufua wa mara nyingine tena. Jamaa ngoma hizi mara tatu. Mimi siendi tena.
Ukisikia gari limepinduka haka, nimebaki kuwaletea habari. Ndege limeenda huko pa pa, si usiki nayo. ITV na ilikuwaje? Mimi nilijikuta tu nimekaa hapo nikashuka chini. Ilikuwaje sijui. Hatuwezi kucheka na roho ya mauti.
Amen.
Niko mtu anaongea ananielewa. Hatuwezi kucheka na roho ya nini? Isaya hakucheka na roho ya mauti. Hezekia, sorry. Hezekia hakucheka na roho ya mauti. Alipoingia kwenye haujanielewa itika amina. Nasema ni maombi yangu, Bwana kuongeze miaka tena, usife leo wala kesho wala kesho kutwa. Hakuna ajali juu yako, hakuna maneno yatakayokuua, hakuna ajali ya pikipiki, hakuna ajali ya ndege, hakuna ajali ya gari, hakuna uchawi. Ananielewa? Sema amina. Utendewe, usife kwa sababu una utumishi, na kesho nakuombea. Sijasahau, mimi sio mzee, ana kitu huyu mtoto wako, mtengenezeni tu, ana kitu kikubwa. Wafu wengi watafufuka, sio mapema.
Amen.
Kuna kitu nitaomba kwa ajili yako na mtayaona yasiyoonekana kwa mwanadamu, kwa Mungu wa Isaka yanawezekana. Yamkini mnamwona Luisi, nitakuokoa wewe, yani wewe. Oh my God, ibada ni ajabu. Nitakuokoa wewe na mji wako na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Nami nasema atailinda familia yako. Wewe mimi tu, mimi naendelea, sio yako kama hujaelewa. Jambo hili liwe ishara kwako. I wish unamsikia anachokifanya mke wangu? Anaisindikiza na nini? Na amina. Wewe hujaelewa, hamjaelewa bado. Liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema kwenu watu wa Msufini. Anayekwenda kulitimiza ni yoyote, anayekwenda kulitimiza ni yule aliyefanya mbingu na nchi zikawepo, aliyeumba mlima Himalaya, aliyeumba mlima Kilimanjaro. Alipotamka ikawa, akatamka bahari ya Shamu, akatamka bahari ya Hindi Dar es Salaam, ikakaa Dar es Salaam. Nikae Kigoma, nikakaa Tabora. Kitimie kwa jina la Yesu aliye hai, maana ni ishara kwako, na Bwana atalitimiza na Bwana atalifanikisha. Anaelewa sema amina, na iwe kwako. Hakutamka ziwa Tanganyika liwe Tabora, alitamka liwe wapi? Amelizuia kwa kinywa chake mwenyewe. Nami nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kila roho ya mauti iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, ninaizuia kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mwenye mwili apige kelele aseme amina kwa Yesu aliye hai, na ikawe hivyo kama alivyotamka ya kwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Nani? Bwana ambalo limekwisha kushuka. I can feel it inside of my heart. Kuna vitu ambavyo walijua hutoboi, ninakutangazia utatoboa. Ni viwango vya nini?
Ya ibada.
Viwango vya nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka mfike sehemu mjue wana wa Mungu ya kwamba Mungu ninayemnena habari zake hafanani na babu yako,
Amen.
hafanani na mmeo.
Amen.
Ndiye aliyesema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, na ndivyo likawa.
Amen.
Nami nasema kwenye tumbo lako isiwepo mimba kuharibika kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume 12:1, panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa nini?
Wa kanisa.
Wa kanisa. Akawamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa, kumtoa na kumweka mbele ya watu. Wakati Petro amekamatwa, amewekwa ndani, anangojea kuuawa, roho ya mauti iko juu yake. Kanisa, sema kanisa, sema kanisa, ikapandisha kiwango cha nini?
Kanisa. Kanisa. Ya ibada.
Kuna mtu hajanielewa bado. Naongea na kanisa la Msufini.
Amina.
Twaweza kupandisha viwango vya ibada hapa.
Amina.
Mambo makubwa Kigoma yakatokea chini ya uongozi wa mtumishi wa Bwana Bishop Amon Mwakalinga, na watu watasema yule Mungu aliyekausha bahari ya Shamu yuko Msufini Mwanga, anahuisha, anatenda, anaponya. Mambo yako kwa jina la Yesu aliye hai, ifufue mambo yako kwa jina la Yesu aliye hai, ifufue. Wakapanda kilicho moyoni mwako umebebelea, au kuna mtu yuko moyoni, si kuna mzee wa kanisa umemweka moyoni, si ni mchungaji, si ni mama mchungaji umemweka moyoni. Huu ni wakati wa kumwambia Bwana, ninatoa madudu yote, napandisha viwango vya ibada ndani ya moyo wangu. Mimi namtaka Bwana na nguvu zake. Wana TAG tunamtaka Bwana na nguvu zake. Unajua ni utumwa kuweka kitu moyoni.
Ndio.
Unatembea mtu ukimwona unavurugika, alafu mwenzako hajui chochote. Nakuambia Wakristo wangu, huyu gombana wewe. Nikamwambia kumba. Sio baba atatumaliza. Nikishamaliza hivi, nimesha mimi sina muda. Ndio maana sina pressure. Anaishi kwao, umsaidii maji. Na siku zote unayeumia ndio unayeteseka.
Mm.
Hujanielewa bado.
Ndio.
Mshike mkono mwenzako mwambie. Ndio maana nyinyi wanawake pia mliolewa na waume zenu. Yaani umemweka moyoni mume wako. Ukimwona tu utakufa kabla ya kufariki. Hamjanielewa? Mtanielewa nikiongea. Nasema weka viwango vya ibada. Wakiwa wamemfunga, miamba ikaenda mbele za Bwana ikapiga magoti. Wakati wamepandisha viwango vya ibada usiku wa manane, oh, mbingu nikasema Petro hawezi kufa, hawezi kufungwa. Ninaongea na kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu ya viwango vyako vya ibada, kila aliyefungwa afunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Wala atakwenda leo, malaika wakaingia pale kibabe. Na nawachukia Wakristo wanaotembea na gaidi kama mimi, sijawahi kukutia moyo. Alikuja mama mmoja usiku, baba mchungaji, kwa huyu mwanaume moyo wangu umefika mwisho, nimechoka. Mwacha alie. Ametulia. Haya mama, tuendelee. Unamsubiria sasa kulia. Ukimwambia usilie ndio unamuongezea. Mwacha alie. Mchungaji, lakini nilipofika nimesema hivi, Mungu, kama kweli wewe unanipenda, ni afadhali mtu mmoja wetu hapa katikati, mimi na huyu baba, ni afadhali mmoja wetu basi tumchukue, maana sasa tunaweza tukafanyana vibaya. Nikatulia mwanaume, namsikiliza.
Mm.
Alipokuja kusema, mwanangu, kwa umeona mambo ni magumu kabisa baba, unataka mmoja wenu aondoke? Ndio. Unataka nani aanze? Baba fulani. Kaambia upako wa baba fulani sina, nina upako wa kukuua wewe.
Amen.
Eti ha mchungaji, una hata huruma? Nikamwambia yani sijawahi kuwa na huruma. Kama huwezi kujionea huruma wewe na kukiwa. Ingia kwenye YouTube utaona, wewe ingia kwenye YouTube yangu. Kama wamepona kukuua wewe. Wewe unao unataka kukuua. Wewe mbona kirahisi tu. Unakusanya imani yako na ya kwangu. Una rest in peace.
Amen.
Tunakufa kitakatifu, tunakukuta paradiso, tunatusubiri.
Kama unafikiri natania, unataka kuondoka, njoo nionyeshe mfano. Mbona mpo tena? Si mmechoka? Hivi kuna mtu ongea naye?
Amen.
Kuna mtu ongea naye?
Amen.
Shetani anatutishia ili tulie, lakini baada ya semina hii halii mtu tunaenda. Najua kwa wapendwa, mbinguni tutafika, lakini engo ama hela kopo kopo kwako mi hapo, situtishie ita mahela kopo ya kwako nina chini miamba ikaomba katikati ya manane, usiku wa manane, wakiwa wanaomba, kibabe mzee akatuma malaika tena kutuma wengi mmoja, si msome Biblia akapita hapo, jamaa ameshika bunduki namna hii, mwamba akatembea hapo dogo, haya vaa viatu.
Mmoja.
Na ile gereza lilikuwa hatari, ukiingia ndani wanavua vyote mpaka nguo, si mmesoma basi, wanavua viatu na nguo zako. Jamani, kwa kichele akasema ilikuwa ya ovyo eti, na anamlinda maaskari wa vikosi vinne vinne. Na ile kanisa nalo lilikuwa la ajabu, wameomba usiku mzima, tunasemaga maombi ya kutokujali matokeo, alafu si akatokea ankokokokaroda tayari hakuna wazi unani Petro, sisi tulikuwa tunaomba tu ili afe kidogo kidogo. Maombi ya Pentekoste sasa nikisema hivi, kwanza hapo nikwambie hivi, na hiyo na roho ya mauti hapo na kama ndio tunapoona kuna Wapentekoste hapa. Kamama kadogodogo mwili kuliko mimi, kanasema na kukamata shetani kama. Ndio unajua kwamba kanajua kung fu. Si unaona ati kamama kana nguvu wewe. Sema tunaona roho ya mauti iko karibu na jiko. Unataka kuona. Wana watu, mnanielewa?
Amen.
Walipoongeza viwango vya ibada, Petro alitoka kutoka.
Alitoka.
Hamjanielewa, nauliza Petro alitoka kutoka.
Alitoka.
Kilichomtoa kitu gani?
Viwango vya ibada.
Kuna mtu ananielewa kitu gani? Utasoma kwa wakati wako kitabu hicho cha Matendo sura ya 16 mstari wa 25. Ni habari ya Petro na Yohana. Ni Petro, ni Yohana. Nikamwambia Paulo, hivi Paulo, shika mkono, sema ndio usife bila kujitetea. Yaani kuna watu mnakufa kama vile ni kibudu cha. Shika mkono, mwangalie usoni, mwambie mpaka hapo basi. Mwambie usife bila kujitetea. Mwambie ni marufuku, shika mkono. Mwambie kujitetea. Mwambie hapi mtu hapa. Sijakusema mwambie hapa. Mwambie hakuna kutoroka kazi. Hatutakufa bila kujitetea. Na iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Tunafanyaje tabia hapa ni kuimba, kwa sababu tusipoimba tunakufa, tukiimba tunakufa. Sasa tufanyaje? Tujitie moyo, hata tujilipue. Kwa mtu ananielewa? Ni wiki ya kufanyaje? Kujilipua. Nikapanda mle ndani, nikaanza kuimba, tunaye simba wa kabila la Yuda. Taratibu tu, tunaye simba wa kabila, tunaye simba. Sasa wale hawa wakati wanaimba wanao simba wa kabila la Yuda, ni mlango pakatikiswa, gereza likatikiswa, na lilipotikiswa milango ikafunguliwa, na ilipofunguka wale waliokuwepo ambao pia wamefungwa pamoja na hao watu wakasema, hao watu sio wa kawaida, hawa.
Mungu asiye wa kawaida. Kuna mtu ananielewa hapa? Tunataka wafike watu wa Kigoma, hata kama hapo wanaotaka kukuua hawatakuweza kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga wa kienyeji juu yako, hakuna. Seme amen. Legeza tuta kidogo, punch kidogo. Yuko mnaongea naye? Hebu kabla ndio mnaongea naye. Wakasema usiniue. Tupo. Hakuna mtu na hatuhitaji, tunataka kukamata. Hakuna roho za ajali za ovyo ovyo tu. Watu wanakula watu. Bwana, ninaita maongezeko juu ya kanisa hili, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, watu waje hapa kwa neno la kinywa cha mtumishi wa Bwana, na mtu mwenye mwili aseme amina, ananielewa aseme fire, na mwingine aseme fire, ya, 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 na mwingine aseme fire, mwingine aseme fire, ya, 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 ya. Hii sio ya kawaida. Anasema nifanyeje bwana zangu? Wakati watu washindwa, Bwana ni askari, lakini askari anasema nifanyeje bwana zangu? Kwa kitu kama alifanya baharini barabara, anaweza kufanya njia kwenye pito unalopitia na likaisha. Na ndiyo maombi yangu kwako, chochote unachokipitia Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee. Haujanielewa hilo pito ulilonalo, unaoiona kwamba haiwezekani. Nasema Yesu anaweza, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nasema kwa jina la Yesu, inawezekana. Anafanya njia pasipo na njia. Nibarikiwe mwanaume, ana makusudi na kanisa hili, amewaleta kwa wakati, amewaleta kwa wakati. Msiogope, yuko Bwana atafanya. Anayenielewa sema amina. Utatolewa, nasema utatolewa, na kuna mtu anatolewa. Ni viwango vya ibada, utatolewa. Hakuna aliyekaa kwenye viwango vya ibada akabaki kama sijawahi kuona mwenye haki wangu akiachwa wala uzao wake ukiomba chakula. Nami nasema Mungu hajakuacha. Oh, hujanielewa. Nasema Mungu hajakuacha na uzao wako hajakuacha. Ni wewe viwango vya ibada. Nasema hujaachwa mwanangu, Mungu hajakuacha. Ni waombe tubarikiwe mwanangu. Nasema Mungu hajakuacha. Kwa sadaka yako Mungu akukumbuke, akakupe mapacha kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu hajakuacha. Yaliyoshindikana kwa madaktari, walioshindikana kwa daktari bingwa wa Muhimbili, daktari bingwa wa Maweni Hospital, daktari bingwa wa kule Bugando, ninasimama hapa kama nabii wa Bwana, kwa Mungu nimtumikiaye inawezekana. Naongea kwa ujasiri, binti yangu iko pale na mke wangu yuko hapa. Ninaye kwa kifupi, nitoa kizazi ni wao. Kama baisikeli ina spare, kama gari ina spare, Mungu aliyemuumba mwanadamu anayejua idadi ya nywele ashindwa kuleta kizazi. Mwanangu akaniambia, baba, unasema ya kwamba nitazaa na wametoa kizazi, mtoto kakaa wapi? Nikamwambia yuko Mungu asiyeshindwa, anaweza kumweka mtoto hata kwenye pua, na wewe wakati wa miezi 9 ukafika wakabonyeza hapa ukazaa. Ninavyoongea hivi, aliyetolewa kizazi ana mtoto anaitwa Gloria. Tayari Bwana amefanya, ameumba jambo jipya, ameumba kizazi kingine. Nami nasema kwa jina la Yesu, Yesu aumbe kitu ndani yako, aumbe jambo jipya, aumbe kitu ndani, aumbe jambo jipya. Haujanielewa? Nasema Yesu aumbe kitu, aumbe jambo jipya, aumbe na kizazi ambacho hakipo kiliumbwa. Sembuse wewe unapevuki, sijui mishipa imeziba. Ai. Damu ya Yesu ni zaidi ya mishipa kuziba. Damu ya Yesu ikipita kwenye kansa, kwenye kizazi, kwenye maini. Mungu He can do impossibility to be possible. Nimeona Bwana wakati wameshindwa kujua tatizo kwenye tumbo, akishona, akiacha zile sindano za cherehani kwenye cherehani yake, usiku wanachukua wachawi za cherehani wanaziweka tumboni, anatafuta ziona. Wamezunguka hospitali zote kashindikana. Nikiwa ninaomba naye, kwanza akatapika hirizi 12, na kila hirizi ina sindano za kushoneza mikono imekaa kama msalaba. Pale ambapo daktari hawezi kuona, yao naona. Hujanielewa bado. Nimwambia nitakupa ushuhuda wa kweli, ingia kwenye YouTube utaona. Nauliza wanangu hapa. Sindano za kushona. Baada tuendelea, akatapika sindano za cherehani 8 toka tumboni. Huyu ndio Mungu anayemtaka. Zake ndiye Mungu anayemtaka. Na hivi ninavyoongea, yule binti ni mwimbaji wa kwaya. Kuanzia siku hiyo hakuna tumbo kusumbua tena, kutoa magonjwa aliyonayo katika jina la Yesu aliye hai. Anaweza kufanya vitu ambavyo havionekani. Ninahubiri habari za Yesu aliye hai, Yesu mwenye nguvu. Ni viwango vya ibada. Unaniambia namjua, nimtumikia. Ninapoongea juu ya ibada, I know.
Amina.
I know.
Amina.
I know. I know. Namjua. Simbahatishi. Mimi sijaitwa bahati, nimetumwa na Bwana. Na alikuwa zamu ya Kigoma kwenye nikasema nipe muda. Nilipongea sema tumeahirisha. Nikajua ni zamu ya watu wa Kigoma. Ni zamu yenu watu wa Msufini. Ni zamu yenu. Niliwaambia jana, kama ni Mungu kunibariki kidogo, kula dagaa na mgebuka, Bwana amenipa hiyo. Hata nikimaliza kesho ibada, ninafika nyumbani. Mafuta ya kukanyaga. Nimeletwa kwa ajili yako. Nasema nimeletwa na mtumishi wa Bwana alijua ni wakati wa Bwana na ni wakati sahihi. Mshukuruni baba yenu, ni wakati wako mwanamke na mwanaume. Usijizuie mwanangu. Thank you Jesus. Oh. Namba mbili, ibada inafanya geuza marufuku.
Hallelujah.
Leo ndio leo.
Amen.
Kuna watu wamewekewa marufuku.
Amina.
Sasa marufuku tunaiondoa leo. Daniel sura 6 kuanzia mstari wa 7. God, I give you praise. Kuanzia mstari wa 7 utasoma kuanzia mstari wa kwanza, mimi nisome kuanzia mstari wa 7. Sikia, mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme. Kifalme, wakati na mfalme wa wafalme. Are you okay you guys? Mko sawa? Wameweka mfalme wakati sisi tuna mfalme wa wafalme. In the King of Kings. Yaani kiwepo wafalme, yeye yuko juu ya wafalme. In the King of Kings. Oh my God. Na kupiga marufuku. Hesabu hiyo namba ngapi? Tunaigeuza marufuku leo. Hamjanielewa bado. Nakuelewa. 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 Bwana atakapokupa uzao ukaanze na mapacha. Nakuelewa. Unawapenda? Ah, basi. Narudia, naendelea kusoma. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku. Hesabu hiyo namba moja, marufuku hiyo. Usiende mbele yangu, nenda na mimi ndio utanielewa. Wamepiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ewe mfalme, piga, semeni basi, piga nini? Ya ngapi hiyo? Ukatie sahihi maandiko haya Yasibadilike kama ilivyo sheria ya Waha na Wamedi. Kwa watu wenye ibada, are you okay or are you crazy? Kumbe hata Danieli, naomba weke jina lako. Sijawasikia, weka jina lako. Weka jina lako. Alipojua yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha akaelekeza ujiji yakiwa yamefunguliwa, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali na kufanya ibada, akashukuru mbele ya Mungu wake kama ilivyokuwa hapo tokea hapo mwanzo. You are unipinga. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele ya nani? Ni ibada, sio ibada? Sijamsikia mtu, ni ibada, sio ibada? Ndipo akakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile ya ngapi hiyo? Ya tano. Nasemaje? Mimi nazihesabu. Ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika siku ya siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la nini? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Waha na Wamedi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe mfalme. Kwanza ni uongo. Unaona kazi ya adui zako. Hakujali wewe mfalme wala ile ya ngapi? Aha, iliyo ulioipitisha ulioitia sahihi, bali anaomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili amponye Danieli, akajitabisha kuwaokoa hata jua likachwa. Kuna watu wanapotaka kukuua, mbingu inasema hafi. Hujanielewa bado. Kuna watu wanataka, na mimi nasema mbingu zikutumikie katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa? Nasema mbingu zikutumikie katika jina la Yesu aliye hai. Mfalme aliyeweka marufuku, aliyetia sahihi umesahau, wala amri yoyote uliyoiweka na ya mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako. Ningelikuwa na Wabembe na Waha wangesema, nasema Mungu wako. Likaletwa jiwe likapigizwa, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, hawezi kupata usingizi. Uliyemgusa ni mwana wa ufalme. Oh my God. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Oh, naye alipokaribia lile tumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako unayemtumikia, in other words, that God whom you serve, Mungu unayemwabudu kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia, e mfalme, mfalme uishi milele, Mungu wangu amemtuma malaika, amemtuma malaika, amemtuma malaika, amemtuma malaika. Malaika ametuma kutoka Tabora kwa ajili yako, amemtuma malaika kwa ajili ya maisha yako, amemtuma malaika kwa ajili ya ndoa yako, amemtuma malaika kwa ajili ya watoto wako, amemtuma malaika kwa ajili ya kiroho chako, amemtuma malaika kwa ajili ya utumishi wako. Ametumwa na Bwana, amemtuma malaika. Ile marufuku iliyokuwa mbele yako ili usiweze Mimi ni